Mungu kwa kunipa nafasi hii ya uhai kuweza kuwa mahala hapa kufanya kazi hii ambayo ni kwa ajili ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajielekeza moja kwa moja katika kuchangia bajeti hii. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, namheshimu sana Mheshimiwa Waziri wa Afya pamoja na naibu wake, lakini katika majibu ya mwezi Mei mwaka 2017 kuna hoja ambazo tulikuwa tukiuliza kuhusu afya ya mama na mtoto na jinsi ambavyo wanaweza wakakinga kina mama kuweza kutopata vifo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika majibu haya tuliambiwa kwamba wizara na serikali kwa ujumla imejipanga kuhakikisha kwamba wanapunguza hadi kufikia vizazi hai, katika vizazi hai 100,000 watafikia wanawake 292 angalau watakaokuwa katika hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi mmeona wanawake katika vizazi hai 100,000 wanaopatwa na vifo ni 556, imepanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hiyo naomba majibu Mheshimiwa Waziri, utuambie ni mkakati gani ambao mnaenda kufanya wakina mama hao wasiweze kupoteza vifo vyao. Tunaomba mkakati madhubuti wa serikali ambao utakwenda kupunguza ama kumaliza tatizo hili la kina mama, pamoja na kazi kubwa ambayo inafanyika ya kupeleka vifaa na kadhalika. Nini kilichopo hapo kinachopelekea ongezeko hilo? Mheshimiwa Mwenyekiti, kingine ni bajeti kutotoka kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii. Kama alivyokwisha kusema mwenzangu, tunatenga bajeti lakini utekelezaji wake unakuwa ni mdogo sana. Na waziri atuambie nini kinafanya hivyo. Tumekwenda katika ziara katika mkoa wa Iringa, tumekwenda mkoa wa Mbeya, tumeona wenyewe. Inafika mahala mnaona aibu kama wabunge, mnakwenda kukagua miradi ambayo pesa tukupeleka. Tunawaweka katika mazingira gani hawa watendaji ambao tunasema tunakuja kukagua pesa ambazo zilitumwa tuliidhinisha mwaka wa fedha huu 2017-18, alafu mnakwenda pale hakuna hata shilingi moja iliyokwenda. Tumekwenda chuo cha Rungemba cha maendeleo ya jamii, hakuna fedha iliyokwenda. Tumekwenda chuo cha Uyole maendeleo ya jamii, hakuna fedha iliyokwenda. Tumekwenda katika hospitali ya rufaa ya Mbeya ambayo inahudumia mikoa 7, Mheshimiwa Mwenyekiti, mikoa 7, lakini hakuna fedha iliyotengwa. Na kwa kweli wale wakurugenzi wanafanya kazi kubwa sana. Mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya Mbeya ameweza hata kuajiri wafanyakazi kwa kutumia own source, kazi ambayo ilikuwa ifanywe na serikali, kazi ambayo ilikuwa ifanywe na serikali hii, lakini amekwenda kufanya hiyo kazi na tunampongeza kwa sababu wananchi waliweza kupata huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaitaka serikali ipeleke pesa wananchi waweze kupata huduma kama tunavyopitisha bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuisemea kwamba bajeti ya mwaka 2017-18 iliongezeka kwa asilimia 35 kutoka bajeti ya 2016-17. Lakini bajeti hii ambayo tunaijadili sasa imepungua kwa asilimia 20. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba tunakwenda kuhangaisha wananchi tena kule. Hawatapata madawa, hawatapata huduma bora inayotakiwa, vifaa tiba na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inakwenda hadi kwenye mkoa wangu wa Iringa. Ukiangalia mkoa wa Iringa, Kilolo ambako
Asante, muda wako umekwisha.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu.
Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.